Mawidi na mimi rap ngosha sio fidi.
Natafuta kiki, nimechoka kuishi kwenye dhiki, nachohitaji kinibusti ni mziki, ndo muda kusema na mashabiki. Yeah. Natafuta kiki, nimechoka kuishi kwenye dhiki, nachohitaji kinibusti ni mziki, ndo muda kusema na mashabiki. Yeah.
Wananiita PIDDE Montana, lakini pia naitwa PIDDE Montana. Yeah. Nimeanza shughuli hapa ya muziki muda mrefu kidogo, nimeanza na Natafuta Kiki, ni ngoma ambayo nilifanya na Koyo MC, yule ambaye watu wengi wanamfahamu sana kwa sasa hivi na ngoma itakukosti. Nimeamua kurudi tena kwa ujio mwingine ambao kesho Maisha Basement itakuja kufunguka. Usiku utaitwa usiku wa Omba Selfie, ndio kazi yangu mpya kabisa ambayo nimefanya ndani ya studio mbili. Nimefanya na Moja Hodi, lakini pia Daydream himself amemaliza kila kitu. Wengi walinifahamu kwa Natafuta Kiki, nikaja na ngoma inaitwa Jipepe, lakini nikamaliza na Maria Mandi Nisilemela mwaka jana. Watu wengi wanamfahamu pia. Kwa hiyo nimeamua kurudi na ujio mwingine kabisa wa Omba Selfie kwa kiingilio cha shilingi 10,000. Tunakutana Maisha Basement. Ni usiku poa sana ambao utakufanya ufurahi na kujua PIDDE Montana ameimba kitu gani, unajua, kwa sababu it's been a long time bila mimi kuachia kazi. Lakini pia usiku huu utapewa support na DJ kutoka Kiss FM anaitwa DJ Hall B, lakini pia atakuwepo Divanji mwenyewe kuhost show nzima. Kwa hiyo usikose, kwa mtonyo wa shilingi 10,000 tu, na surprise kibao zitakuwepo kutoka kwa artist from Rock City Mwanza ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi. It's your boy PIDDE Montana. Asante sana kwa Kally Boy Music kwa interview kali kama hii hapa. Mimi nashukuru sana na nawapenda sana. Tukutane kesho.
No.
PIDDE Montana.
Kiskikali. Daydream himself.
Natafuta kiki si delay, ninywe maji niwe mweupe timlei. Au nikeshe ba mitungi mikasi kukicha nimwage radhi mbele ya kadamnasi. Natafuta kiki huku kwetu, sijui ni mdetu ya masepetu.